Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na management ya Baraza la Kilimo la Taifa, Agricultural Council of Tanzania, ninaongelea kwa habari ya kongamano kubwa ambalo Agricultural Council of Tanzania tunaliandaa mwaka huu. Lakini nianze kusema kwanza Agricultural Council of Tanzania ni nini? Baraza hili la kilimo ni taasisi kilele ya sekta binafsi ambayo inahusika na kuiendeleza lakini vile vile kutangaza sekta hii ya kilimo nchini. Na tunapoongelea sekta ya kilimo tunaongelea zile subsector zote zilizo ndani ya sekta ya kilimo, yaani mazao, uvuvi pamoja na ufugaji. Kwa hiyo sisi wanachama wetu ni wale ambao wanafanya kazi katika mnyororo wa thamani wa sekta hizi tatu, kwenye kilimo, kwenye uvuvi, lakini vile vile kwenye ufugaji. Sasa Baraza la Kilimo linawakilisha, niseme kwamba vyama zaidi ya 180 ambavyo ndani yake kuna wakulima zaidi ya milioni 4,500,000 nchini Tanzania. Na kama nilivyosema tunafanya kazi na wakulima, lakini vile vile wasafirishaji, wawekezaji wakubwa kwa wadogo na wale watoa huduma mbalimbali ndani ya sekta. Tulianzishwa mwaka 1999, lakini mwaka 2000 ndio baraza hili lilizinduliwa rasmi na rais wetu wa awamu ya tatu, Dr. William Benjamin Mkapa. Na mwanzoni wakati tunaanzishwa ule mwaka 1999 tulianza kama tulikuwa tunajiita Tanzania Chamber of Agriculture and Livestock. Sasa baadaye ndio tukabadilisha jina na kuitwa Agricultural Council of Tanzania. Sasa kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya kazi kwenye sekta hii ya kilimo na kumekuwa na mafanikio makubwa, mafanikio makubwa sana. Lakini labda nitaje mafanikio machache tu. Moja ni kwa habari ya benki ya kilimo. Kama tunavyoelewa kwamba sasa hivi tuna benki ya kilimo ambayo inatoa huduma ya kifedha hasa kwa wakulima. Sasa sisi Baraza la Kilimo ndio tulihusika sana katika mchakato mzima wa kuishauri serikali kuwa na benki ya kilimo, lakini vile vile katika mchakato mzima wa kuanzisha benki hiyo. Na hata sasa bado tunafanya kazi kwa serikali na tunafurahi kwamba benki hiyo ipo na inatoa huduma kwa sekta ya kilimo. Rai yetu tu ni kwamba mtaji uendelee kuongezwa kwenye ile benki ili iweze sasa kufikia wakulima wengi zaidi, kuweza kubadilisha sera ya kilimo ya mwaka 2013. Na kwa nini tunashawishi kubadilisha sera ya kilimo? Tunalenga mambo makubwa mawili. Kama tunavyojua Tanzania ni kubwa. Nasema kwamba ardhi ambayo ipo kwa ajili ya kilimo Tanzania ni zaidi ya hekta milioni 44 kwa ajili ya kilimo. Lakini ardhi hiyo hailindwi. Mtu anaweza akatempa na ardhi ya kilimo atakavyo, kabadilisha matumizi ya ardhi ya kilimo atakavyo. Kwa eneo moja ambalo tunaishawishi serikali kubadilisha kwenye ile sera yetu ya kilimo ni kuweza kuilinda ardhi ya kilimo kisheria. Lakini eneo lingine ni katika masuala ya kuwaainisha wakulima wetu na kuwasajili. Na hii itatusaidia sana kama nchi kuweza kuwa na takwimu za wakulima wako wapi, tuweze kuwa na takwimu za uzalishaji, lakini vile na takwimu za uuzaji. Hii ni muhimu sana katika kufanya maamuzi ya kitaifa kwenye masuala ya kilimo. Kwa hilo ni eneo ambalo tumeanza, tumelifanyia kazi na bado tunafanya kazi na serikali na tuna uhakika litatufikisha mahali pazuri. Fanikio lingine kubwa ni kwenye habari za tozo ambazo kwa muda mrefu zimekuwa ni mzigo mkubwa kwa wakulima wetu. Mpaka sasa hivi baraza hili kwa kushirikiana na wadau tumeweza kuziondoa, kuishawishi serikali kuondoa tozo kero, tunaziita tozo kero zaidi ya 120. Kwa hiyo you can imagine impact ya hizo kuondoka kwenye kilimo. Kwa hiyo wakulima wetu wamekuwa huru na biashara inaendelea. Ingawaje bado tuko na jitihada sana kwa kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba ile blueprint ambayo pia imeainisha mambo kadhaa yanayotakiwa kufanyika ili kuweza kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye kilimo kwamba inatekelezwa. Kwa bado ni eneo ambalo tunalifanyia kazi. Sasa leo yani niseme kwamba pamoja na mafanikio haya ACT pia imekuwa ikiandaa warsha mbalimbali za kilimo. Na warsha hizi zimekuwa kama platform ambazo zinawaleta wadau pamoja. Wanakuja kuongelea masuala mbalimbali ya kilimo. Na kama tunavyojua kilimo ndio uti wa mgongo.
Zaidi ya Watanzania elfu, sema kwamba asilimia 65 ya Watanzania wako kwenye kilimo. Vijana, wanawake ndio wanafaidi kubwa kwenye kilimo na ndio tunatakiwa tutoe ajira kwenye kilimo. Kwa hiyo tunajaribu tunapokutana kuongelea yale masuala ambayo ni nini kifanyike kama taifa kuweza kupeleka kilimo chetu mbele. Sasa mwaka huu hatutafanya washa zile za kawaida. Mwaka huu tumeandaa kongamano la kitaifa la kilimo biashara. Itakuwa ni event ya aina yake ya kilimo. Mimi naweza nikasema haijapata tokea. Maana yake tutakuwa tunafanya kongamano hilo kubwa, tunasema kwamba Tanzania Agribusiness Forum 2020. Tanzania Agribusiness Forum 2020, na tutalifanya hapa Dar es Salaam. Na tunategemea ukumbi wetu utakuwa Julius Nyerere International Conference, na tunatazamia sasa sambamba na kongamano hilo kutakuwa na maonyesho makubwa. Kwa hiyo wale watoa huduma, wasambazaji wa teknolojia, wale wanaofanya research, tafiti mbalimbali, wasafirishaji, yani wale wadau wote tutakuja pamoja, kila mtu aonyeshe fursa mbalimbali ambazo ziko kwenye kilimo. Na hii itaendelea kujengea uwezo wale actors kwenye minyororo ya thamani waweze kujua nini kipo ndani ya Tanzania na waweze kuendelea kufanya biashara. Na kongamano hili haliwalengi tu wawekezaji ndani ya taifa. Kongamano hili pia tunategemea tutakuwa na washiriki kutoka mpaka nje ya Tanzania, kwa sababu hatuja limit uandikishaji wa mtu anayetaka kushiriki. Na niseme tu kwamba kauli mbiu yetu ya kongamano hilo, maana tuna kauli mbiu. Kauli mbiu inasema kwamba ni kuongeza tija kwenye kilimo na ufugaji kwa maendeleo ya viwanda, kwa sababu bila kilimo hakuna viwanda. Kwa sababu nasema kwamba asilimia 65 ya raw materials ambazo zinatakiwa ziende zikafanye kazi zikazalishwe kwenye viwanda, zikatoe product kwenye viwanda, zinatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo tunasema kwamba ili tufanikiwe kwenye hii sera ya taifa iweze kuendeleza viwanda vyetu nchini. Na kama nilivyosema, kongamano hili litafanyika hapa Dar es Salaam tarehe 27 na 28 mwezi wa pili. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge lakini waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunategemea siku hiyo tutakuwa na mawaziri wote ambao wanahusika moja kwa moja na maendeleo ya kilimo na mifugo Tanzania. Tunategemea kabisa na tumeshatoa mialiko na tunategemea ushiriki mkubwa kabisa na watija wa Mheshimiwa Japhet Hasunga, waziri wetu wa kilimo. Tunategemea pia tutakuwa na kitu inaitwa high level panel. Na kwenye hiyo high level panel kwa mara ya kwanza tutawakutanisha pamoja mawaziri hawa wote ambao tunasema wanatoka kwenye agriculture led ministries, na watatupa sasa roadmap ya kwamba kama nchi 2020 tunasongaje kwenye masuala haya ya kilimo. Kujiandikisha kuweza kushiriki, na uandikishaji unapatikana, unaweza kupitia kwenye tovuti yetu ya www.actanzania.or.tz. Kule kuna form, utapata form na itakuelekeza jinsi ya kulipa registration fee, lakini vile vile jinsi ya kujiandikisha kuweza kushiriki. Siku hiyo tunategemea sasa Mheshimiwa Hasunga naye atatoa tamko kwamba kama nchi tunaendaendaje kwa masuala kama haya. Kwa hiyo tunamtegemea Hasunga naye siku na ataulizwa pale na atatupa majibu pia. Yeah. Na ndio maana tunawaleta pamoja ili sasa yale masuala magumu yanayohusiana na kilimo, whether linatoka kwenye uchukuzi, whether ni swala la kibiashara au ni swala la kilimo, mawaziri wetu watakuwa pale na watatusaidia kujibu na watu watafurahi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.